Ndugu zangu vijana na wananchi mnaonisikiliza, ukiachia mbali tatizo la ajira kwa vijana, changamoto nyingine inahusu elimu na ukosefu wa ujuzi. Changamoto hii imezungumzwa vizuri hapa, lakini niseme katika kushughulikia suala hili la elimu na ujuzi, serikali imechukua hatua mbalimbali. Kwanza, tumehakikisha kila kijana mtoto anayezaliwa Tanzania lazima apate elimu hadi kufikia kidato cha 4, na hiyo tunaita elimu ya lazima. Lakini pia tumejitahidi kuongeza sekondari ili vijana wetu wanaotoka kidato cha 4 sekondari za juu waweze kuingia kwa wingi kwenye sekondari za juu. Na wakitoka hapo, tumetunisha mwaka hadi mwaka mfuko wa mikopo kwa vijana wa elimu ya juu ili wengi wao waweze kuingia kwenye vyuo. Lakini niwaambie kwa mwaka huu bajeti ya mwaka jana ilikuwa karibu bilioni 467, mwaka huu tumeweka bilioni 500 ili vijana wengi zaidi waweze kuingia katika vyuo vikuu. Kuhusu ujuzi, hatua mbalimbali zinachukuliwa ikiwemo kujenga vyuo vya ufundi kwenye wilaya na mikoa. Aidha, tumeanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika, ambapo kiasi cha dola za Kimarekani milioni 75 kimepangwa kutumika katika bajeti ijayo. Vituo hivyo vya umahiri ni pamoja na taasisi ya teknolojia Dar es Salaam itakayobobea katika masuala ya tehama na taasisi ya teknolojia ya hapa Mwanza itakayobobea kwenye masuala ya ngozi. Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji kitabobea katika taaluma ya anga, wakati chuo cha ufundi Arusha kitabobea katika nishati jadidifu. Aidha, mtakumbuka kuwa juzi wakati nikizindua mtambo wa dhahabu nilimweleza waziri wa madini kukiimarisha chuo cha jemolojia Tanzania kilichopo Arusha ambacho kinatoa mafunzo ya ngazi ya cheti na diploma katika fani ya teknolojia ya madini na usonara, utambuzi wa madini ya vito, ukataji na ung'arishaji na utengenezaji wa mapambo na urembo. Lakini pia kwa mnasaba huo huo na kwa kuwa tunatoa uzito wa kutosha kwenye michezo, sanaa na mambo yale, chuo cha Bagamoyo nacho tutakipa hadhi inayostahiki. Vile vile nimwagize waziri wa michezo, habari, michezo na utamaduni kuanza kufikiria akademi za michezo katika mikoa. Nimekusikia umetutajia hapa kuna jambo kubwa utakalolijenga, lakini lile litakuwa ni moja na litakuwa kwenye mkoa mmoja, aidha Dar es Salaam, Dodoma au popote mtakapoamua. Lakini mkijenga akademi za michezo mikoani zitasaidia kukuza vipaji katika mikoa ile. Vile vile serikali tangu mwaka 2016-17 inatekeleza programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi ambapo mpaka sasa vijana 65,598 wamewezeshwa kupata ujuzi wa kujiajiri au kujiajiri katika fani mbalimbali katika sekta za utalii na ukarimu, ujenzi, tehama, kilimo, biashara, ushonaji wa nguo na viwanda kadhaa vya usindikaji. Hivi sasa vijana wengine 14,440 wanaendelea na mafunzo ya kukuza mafunzo katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi. Sambamba na hayo, mtakumbuka kuwa wakati nikilihutubia Bunge niliahidi kuwa serikali itafanya mapitio ya mitaala yetu ili elimu tunayoitoa iwawezeshe wahitimu kupata ujuzi na stadi za kazi. Ndugu vijana na ndugu wananchi, ukosefu wa mitaji ni changamoto nyingine au changamoto